Akina mama wajumuika kwa kutembea barabarani huku wakizidi kukashifu uongozi. Pia akina mama wakumbukwe katika uongozi. Na kwingineko pia wazidi kutembea katika mtaa wa Lodwar, wasema uongozi wa kina mama pia lazima utambuliwe,
Phoebe Kaman. I am a gender-based violence specialist working in the Catholic Diocese of Lodwar, and we are marking the 16 days of gender activism.
huku wakizidi kupokea mafunzo darasani.
Mimi pia nikiwa mentor wake ama nikiwa mwalimu, mara nyingi mimi huwa napenda kusema kama mwalimu wa primary atafundisha mtoto anakuwa kuwa daktari.
Kwa haya na mengine mengi, tegea Jamii TV, hapa ndiko nyumbani. Kushare, kusubscribe maeneo ya YouTube, wewe ni wetu. Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Hujambo na karibu. La kwangu jina ni Silas Ruban, natumai u mzima buheri wa afya popote ulipo. Ikiwa leo hii ni siku ya pili kuingia kwa kongamano la akina mama kaunti ya Turkana, kongamano hilo lililoandaliwa na maendeleo ya wanawake katika kaunti ya Turkana, aidha wamezidi kujadili mambo ambayo huathiri hususan wao kama jinsia ya kike. Mambo ambayo wamezungumzia ni baadhi na mimba za mapema, kuna jinsiwa kwa watoto wadogo, miongoni mwa mambo mengine. Hawa ni wachache wakizungumza kwenye hafla hiyo.
Unita tamari erono aboliaro aitwaan en ibero. Sawa sawa. Ending violence against women and girls. Erono aboliaro aitwaan en ibero. Mimi pia nikiwa mentor wake ama nikiwa mwalimu, mara nyingi mimi huwa napenda kusema kama mwalimu wa primary atafundisha mtoto anakuwa kuwa daktari, anakuja kuwa engineer. Yeye si engineer, lakini anapata engineer kwa darasa lake. Huyu mwalimu anastahili kufurahi ama anastahili kukasirika? So wale ambao mimi ninajaribu kupitisha kwa mikono yangu, wakati mwingi ninapowafundisha, wakikuwa wazuri zaidi ya mimi, sitawaonea vibaya. Nitashukuru Mungu kwamba yale ambayo ninafanya yanafanya vizuri.
Kwa siku hii ya pili, aidha, wameweza kuchanganua ni namna ambavyo mambo hayo yatakapotokea, ni vipi watakavyokuwa wakiweza kusuluhisha na namna gani wataweza kukomeza ndani ya jamii. Huyu hapa Daktari Aleti akizungumza.
Na tutazuia namna gani, na ikiwa itafanyika, hatua gani tutachukua? Oni kona na miti kuomwan atowekisi ekilasi atongero ngesi epedoreta kiyotokis. Mam pe kipanyangwan. Mam kingolikin yong basi tama, be ngkaru bo kangini nyo tokona? Be ngkaru bo kangini nyo tokona? Erauni ibore ngini cha.
Wakati huo huo, aidha, Kasisi Ekalimon ameweza kuwashukuru sana akina mama na kuwasihi kuwaangalia watoto wakati wa likizo.
Tufanye county kuwa one team. Akina mama wakiwa one, the whole world, hii county itakuwa mzuri, hatutakuwa na shida. Na tunawaombea Mungu awabariki tunapojitayarisha kufunga mwaka, tunapoingia kwa mwaka mpya, muwe na mwelekeo mpya na ile mzuri ya kusaidia watu, kwa sababu kaunti yetu inaendelea kubadilika na inakuwa haraka, na kuna ile unasema trauma ya kudevelop kwa haraka, kwa sababu itasababisha watoto katika streets, itasababisha maboma zetu kuwa na changamoto, itasababisha kuwa na mambo mengi tu yatasababisha kwa sababu ya hii development. Counties ni kama sub counties 11, barabara zinajengwa, mambo mengi tu yanatokea ambayo hatukuwa nayo, na tusipoangalia vizuri kama akina mama ama wazazi ama kanisa ama serikali, ita traumatize sisi na hatutakuwa na mpango mzuri ya kulinda watoto wetu. Na tulinde watoto vizuri. Jamii ya leo itakuzwa jamii ya kesho. Tukifanya yale ya kesho ya leo vizuri, watoto wetu hawatakuwa na shida, hasa especially akina mama. Muongee kila wakati mambo ya mihadarati, hii ile mambo ya vitu watoto wetu wameingia, talk publicly na watoto wetu pia, muongee hizo mambo. Muongee pia mambo ya protect watoto waendelee na mambo ya shule. Hata kama tutakuwa na changamoto ya mambo ya maybe fees ama namna gani, hiyo sio kitu, ni kuwa karibu na mtoto ili wakuwe vizuri.
Wakati huo huo, aidha, akina mama wameweza kufafanua mambo mengi ambayo wao hupitia hususan haswa kama jinsia ya kike. Wamesema mambo mengi sana katika vijiji na baadhi ya mitaa, mambo mengi sana huwakuta pakubwa zaidi. Wamesema endapo masuala ya jinsia yataweza kutekelezwa na kupewa kipaumbele, basi katika uajiri na hata katika sekta fulani fulani au kampuni fulani fulani za kazi, basi kaunti itapiga hatua na taifa kwa ujumla. Wamesema kina mama huchangia mchango mkubwa katika kujenga taifa, lakini ilhali hawapewi kipaumbele. Kwa upande mwingine, aidha, wameweza kuwasihi akina mama kuwa mstari wa mbele kuomba kazi yoyote ile. Wakizungumza wakati ambapo walipokuwa wako kwenye jukwaa kabla kuondoka, aidha, wamesema endapo hilo litazingatiwa, wako mstari wa mbele kuweza kushiriki katika kazi yoyote ya kuijenga taifa la Kenya. Kwa upande mwingine, aidha, wameomba kuwa nao wachukuliwe kipaumbele wakati ambapo kuna sherehe muhimu za kitaifa. Wamesema endapo watajumulishwa katika sherehe hizo, basi nao wawe na wale kile watakachoweza kusema kama jinsia ya kike. Wakimhoji kinara anayeendesha shughuli hii, aidha Phoebe Kaman, aidha amezungumzia namna wanavyopitia hali ngumu. Hebu tumsikie.
Naitwa Phoebe Kaman. I am a gender-based violence specialist working with the Catholic Diocese of Lodwar. And we are marking the 16 days of gender activism. You've seen the theme is talking about ending violence against women and girls in the context of climate change. So we organized for a women conference to come and deliberate some of the transformative actions, gender transformative actions that we can take as a county to mitigate the risks of climate change. So women have been drawn from all over the county. This is a representation of the Maendeleo ya Wanawake from Turkana County, because we want to call for action, we want to engage women, we want to see how gender actions contribute to reducing the risk of climate change in Turkana.
Wakati huo aidha, wamama kutoka vijiji vilivyokuwa vimesahaulika nao wametoa sauti wakizidi kupongeza kiongozi wa akina mama kwa kuzidi kuleta mkutano kama huu kuwahamasisha. Hebu tuwasikie pia.
Arita ayong awosit, epao, karach, rora kangulu. Abunit anakop ana ebeyo apak alokibich, abunit alokibich. Anomit aboliar nakosi na ngaberu. Na anomit aboliar nakosi na ngaberu. Kirai sua kolong kisubuni Akuj, kirai sua dae, kirai ngaberu, kirai ngitunga. Loger lo kiraakar sua ngitunga ngolo, kingolikinit alotooma eberu anekosi, teni kiyakar ateni na kisaki atamar karai kitosubakin anangolenya kosi, kitosubakin ateni, kingolikinit kinyanyasaritae alowae alokosi alo ngaberu.
Nashukuru sana akina mama kwa kuzidi kuendelea kutoa sauti sana. Hili linatupa picha nzuri zaidi na linatufurahisha sana. Sisi kama akina mama tulikuwa tumesahaulika licha ambapo hatukuwa na lolote la kuongea hata kwa wazee. Wakati huo huo, aidha, wameweza kuwashukuru sana akina mama walioweza kujitolea na kuja kujumuika kwenye mkutano huu ambao umeingia siku ya pili leo hii. Mkutano huu uko kwa takriban siku 3 ambapo utakuwa ukikamilika siku ya Jumatano. Kwa habari hizo ndipo napofika tamati awamu hii ya jarida kwa sasa, lakini kwa mengi zaidi usikose kujumuika nasi. Endelea kutufollow maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, share, like, comment, alafu endelee kushare jamaa, ndugu na marafiki. Wewe ni wetu. Bye bye.